Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ni Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjumba, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 Bonga TV Media, achia mbali Simulizi KE, ndio angalau uendelee kupata taarifa nadhifu, taarifa kuntu zaidi kuhusu vitu ambavyo vinafanyika humu nchini na vile vile kimataifa. Siku ya leo tunataka kuangalia kikosi cha Harambee Stars, kikosi kazi ambacho kitawajibika tarehe 5 katika uga wa Moi International Sports Center Kasarani, World Cup Qualifiers 2026 dhidi ya taifa la Gambia. Kuna zile udambu ambazo zimewekwa na coach Benni McCarthy kuhakikisha kuwa mambo yako sawa, na kuna jinsi watu wanavyoongelelea kikosi cha Benni McCarthy, ikikumbukwa ya kuwa kuna wachezaji muhimu sana ambao pia wameachwa katika kikosi hichi. Mchezaji wa kwanza kuachwa ni Austin Odhiambo, midfielder wa nguvu zaidi ambaye anapiga mishe zake pale Gor Mahia. Na ikumbukwe ya kuwa Austin Odhiambo pia aling'ara zaidi katika CHAN mwaka wa 2024. Sasa ni mchezo ambao ulititigwa nchini Kenya, Uganda na vile vile Tanzania, michuano ambayo ilikuwa inahusisha mataifa tofauti tofauti kutoka barani Afrika. Kwa hiyo Austin Odhiambo alijitengezea jina ndio, lakini sasa kuna watu wengi ambao walikuwa wanajiuliza inakuwaje, sababu zipi ambazo zilipelekea Benni McCarthy kumwacha mchezaji kama huyu. Sasa speculations bado zipo na wengi wanasema kuwa Benni McCarthy inafaa aweke maridhiano kati yake na Austin Odhiambo, lakini kuna wengine pia wanasema kuwa wachezaji ni wengi ambao wanaweza chukua hiyo nafasi ya Austin Odhiambo. Kwa hiyo tunajaribu tu kupata moja mbili tatu kuhusiana na ishu hiyo nzima, na vile vile pia kuna mchezaji ambaye anajulikana kama Bajaber. Ndio, Bajaber ni kijana ambaye wakati huu anapiga mishe zake pale Wekundu wa Msimbazi, nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa yeye pia hakupata call up. Sasa Benni McCarthy alipeana reason, anasema kuwa Bajaber bado anapata kile ambacho tunachokita afueni, yani bado ana recover kutokana na majeraha ambayo alipata. Ikumbukwe ya kuwa huyu ni kijana ambaye pia hakushirikishwa katika CHAN 2024, lakini alisajiliwa katika klabu ya Simba Sports Club nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo siku ya leo nataka tuangalie kikosi cha Harambee Stars, wachezaji wa kimataifa ambao wamepata call up kwa kikosi cha Benni McCarthy. Sasa hawa ni wachezaji ambao wataweka udambi udambi uwanjani kuhakikisha kuwa taifa la Kenya limepata ushindi dhidi ya taifa la Gambia tarehe 5 mwaka huu ama mwezi huu tuseme hivyo, katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani. Kwa hiyo kama we ni shabiki wa soka, kisha kuwa umefika sehemu husika na kushabikia taifa la Kenya. Sasa kuna huyu mchezaji ambaye anajulikana kama Brian Bwire ambaye anapiga mishe zake Afrika ya Kusini, klabu ambayo inajulikana kama Polokwane nchini Afrika ya Kusini. Yeye amepata call up. Alafu wa pili ni Job Ochieng. Job Ochieng anapiga mishe zake kule Uhispania katika klabu ya Real Sociedad. Alafu tuko na Richard Odada, jamaa ambaye anawajibika zaidi. Odada anapiga mishe zake kule Dundee United nchini Scotland. Alafu tuko na Rooney Onyango. Rooney Onyango ikumbukwe ya kuwa ni mchezaji ambaye aliwahi wajibika pale Gor Mahia, lakini wakati huu anawajibika kule ughaibuni katika taifa la Norway. Sasa yeye ni mchezaji wa klabu ya Sogndal. Sasa pia yeye yuko katika kikosi hichi. Alafu tuko na Duke Abuya. Duke Abuya anapiga mishe zake nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jamaa ambaye pia anajituma zaidi kuhakikisha kuwa mambo yako sawa. Duke Abuya pia amepata call up katika kikosi cha Harambee Stars ambacho kitachuana na taifa la Gambia tarehe 5 katika uga wa Moi International Sports Center Kasarani. Kwa hiyo usikose. Alafu tuko na Collins Shichenje anawajibika nchini Serbia katika klabu ya FK Vojvodina. Sasa huyu pia ni jamaa ambaye anawajibika zaidi kuhakikisha kuwa mambo yako sawa, pia yeye yuko kikosini. Alafu anaofunga huu kurasa ni Michael Olunga, captain ambaye anapiga mishe zake kule Qatar katika klabu ambayo inajulikana kama Al Arabi. Kwa hiyo ni kikosi kazi cha Benni McCarthy ambacho kitahakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi, kwa maana matarajio ya Wakenya ni ushindi kutokana na ile hali ya Harambee Stars kuwa na advantage, kwa maana watakuwa na Titiga nyumbani, uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani. Alafu baadaye kitu kama tarehe 9 hivi watakuwa wanashuka tena dimbani na kisiwa cha Ushelisheli maarufu kama Seychelles. Hiyo pia ni World Cup Qualifiers 2026. Kwa hiyo itakuwa ni kivumbi na jasho. Benni McCarthy bado ana kazi zaidi kuhakikisha kuwa vijana wameonyesha utemi wao katika mchezo wa mpira wa miguu uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani, na ni mchuano wa World Cup Qualifiers 2026. Kwa hiyo kama unatufuatilia kwa karibu zaidi, unaweza tuambia unajihisije kutokana na kikosi cha Harambee Stars na jinsi Benni McCarthy zile mikakati ambazo ameweka kuhakikisha kuwa mambo yawe sawa zaidi, na vile vile wale wachezaji pia ambao wamewachwa, wewe unajihisije? Kwa maana kuna wale ambao wanasema kuwa Benni McCarthy yuko sawa, huyu ni kocha ambaye inafaa tumsupport, tumpatie nafasi afanye kazi yake, si tukijihisi ya kuwa mchezaji fulani inafaa awekwe pale tumpigie kelele katika mitandao ya kijamii. Sasa ni ishu ambayo haifai, tumwache Benni McCarthy atekeleze majukumu yake. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare na kutupa kile ambacho tunachokita comment, utuambie unajihisije kutokana na kikosi cha Harambee Stars. Shukrani jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.